I can never kill, but I can suffer somebody.
So, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, we do say that internet does not forget, and whatever you are doing in internet, it will remain there and it is going to be there as a record in future. So whatever you are going to do in internet, ama whatever you are going to do in media, whatever a video or a picture that you are going to post in a media or in Instagram, TikTok, wherever, wherever, just get to understand that that thing will stay there even after your death.
My life is in danger, guys. My life is in danger. So I come to
And whatever happens in between after posting that video, whatever happens is going to be judged according to that video that you posted before. So if your nearest person, mtu wako wa karibu akifanyika ama akitokewa na majanga fulani wa fulani, yakishamtokea ataangaliwa rafiki yake ni nani. Akipatikana rafiki yake ni wewe, wataangaliwa kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya kwenye media after kwamba wewe umekuwa celeb ama wewe watu wengi wanakufuatilia. Once wakishaona kuna vitu fulani pale wamevifanya ama kuna vitu ambavyo vinaweza vikakisiwa vikaonekana kambi kama ni jambo moja ambalo ulikuwa tarajia kwamba yule atatokewa na majanga, utaambua wewe ni first suspect wa kule msanga ambao umemtokea huyu mwenzako. So this lady ambaye nitakuletea hapa story yake leo anajiita Cindy, Cindy Baby kama anavyojiita wenyewe. Anajulikana sana kwa kuonyesha uchi wake, kwa kuuza uchi wake kwenye online. Anajulikana sana kwa mtu ambaye analalamika sana. Anajulikana pia mtu ambaye yupenda kuombaomba pesa kwenye TikTok. Yani hizo ndo vitu ambavyo watu wengi wanamfahamu Cindy Baby kwenye TikTok. Sasa leo bana amejitokeza na kusema ya kwamba yeye hataua mtu kwa sasa, lakini japokuwa hana nguvu za kupigana na mwili wake, ana uwezo wa kutumanisha watu awalipe na waende wakamnyonge mtu ama wakamfanye mtu ateseke ambaye ni adui yake.
I can never kill, but I can suffer somebody.
Internet does not ever forget. Ameongea kama mzaha, ameongea kama masiara, ameongea kama kawaida, ameongea kama joke. Lakini sasa ile video inaenda ikienda ikienda kwa huyu na yule na yule na huyo huko pia itafikia kila mtu. Mwisho wa siku Cindy ni mtu ambaye kuna marafiki wengi sana kwenye TikTok. Tunajua vile visanga ambavyo vinafanyika na maselebu wa TikTok especially Kenya. Je, mmojawapo wale tuchukulie mfano, hatuombi lakini mfano, quote my name.
Somebody. Yeah, ninunue tu watu waende wachukue acid wamwage kwa uso yake na nywele yote mpaka regret having me in life.
Ah, I mean quote my stanza. Quote my word, mfano. Tuchukulie tu mfano. The word mfano, sio? Rafiki yake ama mtu wake wa karibu amefariki. Amfariki kwa njia tatanishi. Ama mtu ambaye washaigombana kwenye internet, ama mtu ambaye ashagombana kwenye video fulani ashafariki kwa njia tatanishi. Who is going to be the first suspect? Nakuuliza wewe. Who? Nani atakuwa first suspect wa kwanza mwenye atashukiwa, ataambiwa mtu fulani azuiliwe afanywe investigation? Nani? Ni nani kama si Cindy? She's going to be the one. Alafu akishashikwa anze kuambia Wakenya niteteeni, Wakenya nisaidieni, hamnipendi. Mungu ni nini? Unaanza kukashifu Mungu pia, astaghfirullah. It will reach that point. It is going to reach that point. Kwa sababu hatujui kesho yetu sote. Mimi sijui kesho yangu na wewe pia hujui kesho yako. Na Cindy rafiki zake pia hawajui kesho yake. So we are not like piling problems on her, lakini tunataka wale watu wa karibu wamwambie ya kwamba whatever she's doing is not right, because internet does never forget at all. Internet keeps records, whether positive or negative. Internet itakeep record yako. So that time ambayo something bad gonna happen to your closest friends, hiyo ndio time watu wataanza kukuangalia wewe kwa internet yako. Once jina lako likitajatwaja. I just remember the other time Brian Chira alipofariki, some people were mentioning that Mwiti alikuwa anahusika na hicho kifo cha Brian Chira. So many people including I went to Mwiti's profile to kuangalia hizo ma video zake anazozifanya kama amemwongelea vibaya huyu jamaa. Therefore we tukapata na video fulani ambayo anasema it was like anamkashifu, anasema kwa sababu Brian Chira there was a time kama ali fake death. So huyu msia akawa kama yomwambia kufa, kwani ukikufa ndio unaanza kufa. Hiyo video iko mpaka leo ina trend and that video is there. He has no access to delete it, anaweza ifuta kwa account yake, lakini watu wangapi wameshare kila mahali, wengine mpaka wamesave kwa simu zao. How many people? Na video iko na itapotea leo wala kesho. So tukifanya kitu kwenye internet, ukicheza uchi kwenye internet, just get to know that utakuwa na access ya kuifuta, lakini hujui watu wangapi wame screen record hiyo video, hujui watu wangapi wamedownload hiyo video, hujui watu wangapi wameshare hiyo video, Hujui tu wewe ukidownload video ukicheza uchi, ukijifikiria kambe kama utaifuta mwenyewe baadaye watu wengine hawataiona. Je, mtu akipiga video hivi, akipiga video hivi akiona afa akijiwekea. Like there's another lady yesterday nilikuwa naongea na yeye. This lady is from my home area, aliweka picha fulani hapo. Alikuwa ameng'ara. She seems to be very beautiful. Very beautiful. Na msichana akasema kwamba, akanifuata akaniambia, KG, mimi naona niko na nyota ya ukimwi. Nikamwambia why? Ananiambia nimeweka picha moja hivi, nimepata almost 200 messages za wanaume wananifuata, wananitext, wananitext, wananitumia ma friend request. Boys 200 plus wananitumia ma friend request. Anacheka na KG, mimi naona niko na nyota ya ukimwi. Hii picha naifuta. Nikamwambia hata ukifuta dada yangu, tushaiona. Mimi mwenyewe pia nishaiona, mimi mwenyewe pia nimeitamani. Mimi mtania nikamwambia hivyo. Kwa vile ambavyo umejiweka, mimi mwenyewe nimeitamani. Watu wangapi wame download hiyo picha? Tukifuta labda mtu mwingine amejiwekea. So let's, kitu ambacho naweza nikasema hivi, before you decide to uweke picha fulani kwenye internet, make sure that wewe mwenyewe na nafsi yako umeridhika ya kwamba hii picha hata ikienda viral ama hii video hata ikienda viral, I'm okay with it. Lakini usiende jitia mkono mzima unajitia kwenye sehemu zako nyeti, alafu video unaachilia kwenye Telegram kila mtu aone. Alafu kesho you are not even apologetic ile kwamba useme jamani, ile video ilivuja bahati mbaya nini na nini, samahani nini. Unakuja na unatuambia you are proud of yourself because that's what gives you money. Who are you? Alafu sa make it worse. Kenya inajiita Kenya inajiita nchi ya maombi. A person like this anafanya ujinga kama huu, na bado kesho ako na guts ya kwenda, anakwenda kudance mbele ya watu, kuenjoy na kusema kwamba I'm okay with it, niendeleeni kusambaza, mimi niko fit, mimi na make dough. Hamchukulii sheria huyo mtu. Wafikiri watu wangapi wako desperate huko nje that they can do more than that? Watu wangapi ambao kuna video chafu huko nje lakini wamezizuia, au pia wakisema wanazisambaza ili wapate pesa? Because I heard there's a certain website ambayo people do say sell their naked there. Watu wanauza private parts zao huko na wanalipwa pesa nzuri sana. Je, watu wakitafuta hizi link, watu wangapi ambao wako desperate na pesa ambao watatuma video zao huko? Watatuma video wakiwa wamevaa hiyo bandi ya Kenya, inaonekana huyu ni Mkenya. Jamii yetu itaonekana vipi? We are lost, lost generation. Kesho, kesho kutwa mtoto wako anakuwa mkubwa na on internet anaambiwa mamako ndo huyu hapa alikuwa akikata mauno, mamako ndo huyu hapa alikuwa akijitia mkono mbele sehemu zake za mbele. I don't want to speak much about this. I don't want to speak much about this because I already told the guys about it. Ni vile tu nimeona hii video ya Cindy nikasema it will keep us reminding ourselves each and every time ya kwamba whatever we are doing in internet ama whatever we are posting in internet, it's going to stay there years after years and it's our records or its records. Tumeambiwa tukifika mbinguni ama tukishafufuliwa siku ya mwisho, tutafunguliwa kitabu chetu tuonyeshwe yale matendo yetu mazuri na maovu. Sasa hii internet inatufungulia kitabu chetu tukiwa hapa hapa duniani. Subhanallah. Vitendo vyetu viovu na vitendo vyetu vichafu vinafunguliwa hapa hapa duniani tukiwa wenyewe. Mwenyezi Mungu atustiri, atupe mwisho mwema, atuwezeshe inshallah yale ambayo tushayafanya maovu tuweze kuyafuta kabla hatujafikia umauti wetu. That's what I can say. And this is KG Chipande, guys. Please make sure you subscribe, like and share the video.
Hiyo tu guys. I am thinking a lot. I'm thinking a lot guys. Msinione hivyo. I can never kill but I can suffer somebody. Yeah, ninunue tu watu waende wachukue acid wamwage kwa uso yake na nywele yote. Mpaka regret having me in life. Hello guys. My life is in danger guys. My life is in danger. So I come to alert you guys. In case anything happened to me. Anything happened to me guys. Nancy, official Nancy will be responsible guys. That lady has threatened me. Because ebu sikieni hii voice. Sikieni tu hii voice kwanza kabla niendelee.
Hey Cindy, look here. This is Nancy, okay? Usicheze na jina yangu like that. Mimi si wa kwenu.
Okay? And then unatujaribu akili with nonsense. I don't like your stupidity. And you're gonna pay for this.
Amesema I will pay for that because nilikuwa nimesema is dating my brother, now is dating Clinton. Guys, in any case anything happen, in any case nimekufa, nimeshikwa, nimefanyiwa nini, Official Nancy will be responsible for that, guys, and I have evidence, everything. Niko na conversation mimi tukiongea na Evans na Nancy. Niko na conversation Nancy akiongea na Clinton. Niko na records zote. In any case, kitu yeyote nifanyikie, Official Nancy will be responsible. Bye guys.